Zaidi ya chansi sita, kwenye chansi sita wamefunga moja, dakika 24 goli la Chasambi. Lakini all in all kwamba Simba bado hawana yule clinical finisher, yani hawana mtu ambaye ana uwezo wa kutumia nafasi, yaani zile nafasi kwa ufasaha kabisa. Fred tunamsifia, lakini Fred bado, yani Fred kwenye nafasi nne anafunga moja, yani bado hajawa sawa.
Konde Boy, kwanza ulitazama mchezo wa jana wa mtani wako Kagera dhidi ya Simba Sports?
Nilitazama dakika 15 nikaona hapa napoteza muda, kwa sababu mpira mwingi alikuwa anacheza Kagera Sugar. Ila mimi ninachokuja kuwaambia mashabiki wa Simba na wanachama na viongozi wao wasajili timu. Kwa sababu gani? Klabu ya Simba imebebwa sana ili iwe bingwa, lakini wale waliobeba walishindwa kuelewa hii timu haibebeki. Ile Simba unavyoiona sawa sawa na mzigo wa mavi. Huwezi kupewa mzigo wa mavi upeleke Mbagala, haufiki. Kocha sawa, Mgunda mzuri, lakini Simba Mgunda wanamfanya tairi spare, kwa sababu unaona zile gari kubwa lazima ziwepo na tairi. Kama hivi Simba akiwa hawana hela, sasa hivi hawana hela, iseme 200 200 zile bado hawajakusanya. Wakikusanya zile 200 200, wakishapata milioni 10 wanatafuta kocha mwingine, bwana tuchukue kocha Mgunda huyu hafai, sio kitu gani? Mgunda wanamwacha. Yaani yule Mgunda mwenyewe kama angekuwa anajielewa angeachana na Simba akatafuta timu ya maana akaendelea na mambo mengine, kwa sababu Simba sasa hivi kwa mimi ninavyoelewa na ninavyoona, Simba na matatizo makubwa. Tatizo la kwanza, hawana uwanja wa mazoezi, kwa sababu kuna uwanja ule unasema mazoezi waliojenga kule Bunju, ule sio uwanja wa mpira, ule ni uwanja wa basket. Ndio maana hata wachezaji wa Simba wanacheza mpira nusu saa, ikifika dakika 45 wameshachoka. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, hawana sehemu ya kupumzika wachezaji kama wenzao Yanga. Yanga wanaishi Avic Town City, sehemu ambayo yenye ulinzi. Huwezi kuingia ndani mpaka ukutane na polisi, ipigwe simu, bwana, kuna mgeni wako huko nje anakuhitaji, alafu wasiliane, wewe ndio upate nafasi ya kupita. Na kule Yanga kuna wapishi ambao wamesomea upishi, wale wachezaji wanakula vizuri, wanalala sehemu mzuri, tofauti na wenzetu Simba wamejenga kibanda kidogo pale nani Bunju. Unaona bwana, kibanda kile sio kama cha kupumzika wachezaji. Wakishafanya mazoezi wanapanda kigari chao wanarudi, kila mtu anaenda nyumbani kwao. Simba leo, jambo la tatu, Simba haina makao makuu, haina ofisi. Leo ukinitafuta Mangungu huwezi kumuona, kwa sababu hakuna anayejua ofisi ya Mangungu. Na kama kuna mwanachama yote wa Simba hapa tulipo au mshabiki yoyote wa Simba anionyeshe ofisi ya Mangungu wanaofanyia kusema hii ni klabu ya Simba, ofisi zao zipo hapo, mimi nampa 100,000 hapa hapa tulipo, kwa sababu Simba wao sawa sawa.
Karimu, Karimu, tusaidie kwenye hichi anachoongea Konde Boy. Pengine labda unaweza ukawa unajua ndugu yetu, tusaidie 100,000 hivi.
Mimi nachoweza kumjibu Mo, ofisi za Simba zipo lakini haziko hapa makao makuu. Ofisi za Simba ziko Masaki Peninsula, ambapo kule kwenye jengo ni Peninsula inaitwa ni Mwila Hall, ni Mwila Building, something like that. Kule ndio kwenye ofisi za Simba ambapo management yote inapatikana kule, hata vikao vingi vinafanyika kule. Kwa hata Mangungu kule ana meza yake na ana ofisi yake. Kwa hiyo huyu anachokitaka kwamba amuone Mangungu pale nani Msimbazi, na wakati pale Msimbazi nafasi pale ofisi hakuna.
Msimbazi.
Lile jengo la biashara, lile jengo ni mapato kwa klabu. Kwa hiyo huyu Makonde ndugu yangu, shida yake alitaka pale akipita asubuhi amuone Mangungu yule, maana shughuli zake ni pale pale Msimbazi.
Konde, vita ya nafasi ya pili inazidi kuwa ngumu kwa Simba Sports. Unatazama vipi namna ambavyo wanaipambania sasa nafasi ya kushika nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara ili wasiyakose yale michuano ya klabu bingwa barani Afrika na hata ile ya shirikisho?
Nafasi ya pili, kama mpira utachezwa kwa haki, kwa sababu hawa wanaogombea mtu na wifi yake, Azamu na Simba, hawa sio watu wa kuamini. Lakini kama watacheza mpira, Azamu aamue bwana, twende tucheze mpira, Azamu anaweza kuchukua nafasi ya pili. Lakini nina wasiwasi huyu mtu na wifi yake unaweza kukaa chini Wakapanga mipango, akaambia bwana, wewe wifi mkubwa, wewe nenda ukawakilishi nchi, mimi nabaki. Sasa siwezi kutathmini hawa watu wapo pamoja, lakini kama Azamu angekuwa serious, nafasi ya pili anachukua kwa 99%, kwa sababu ninavyoiona Simba, kwanza Simba ni timu ambayo imevurugika, haina beki, Simba haina forward. Hata wanapofanya mashambulizi uelewe kama ule mpira unaenda wapi, wao wanapiga tu buu, ili ukifika pale golini yoyote unaotaka kumgonga liwe goli. Yaani sawa sawa na wewe umeenda kwenye sherehe za ngoma usiku, kama kule nyumbani kwetu kusini Mtwara, mwezi wa 12 huwa kuna kuwaga na ngoma, kuna watu wengi sana. Wewe ukachukua jiwe ukarusha, yaani yoyote yule unaweza kumpiga. Ndio anachokifanya Simba, hawapasiani kama wanavyofanya wenzao Yanga, wanafanya mashambulizi, mpira unatoka hapa unaenda hapa mpaka anatengeneza goli. Wewe ukiangalia magoli mengi ya Simba utasikia tu gol! Goli! Fred amefunga goli. Ukiangalia ule mpira umengonga tu, wala hujapangwa mashambulizi ya kwenda wapi ya kwenda wapi. Sasa kama mpira utachezwa kwa haki, Simba hawezi kuchukua nafasi ya pili, ajipange mwakani.
Wana Simba mnavumilia haya kweli anaongea Konde Boy kwamba Simba hawachezi mpira ila wanachofanya wanapiga piga tu. Karim, nikuulize wewe kabla sijamuuliza Asadi.
Uzuri bwana Konde Boy ni mshereheshaji mzuri sana hapa kijiweni, kila mtu anamfahamu. Hivi kweli kuna mpira ambao unaweza kwenda golini bila watu kupiga pasi? Hivi kweli hivi kweli kila mtu anaiona Simba inavyocheza kweli?
Ndio Konde Boy anachokizungumza sasa.
Simba ile ya kufunge lazima wapige pasi kuanzia 10 mpaka 15. Yanga ile ya kufunge, ukweli wa wazi, Yanga wanapiga pasi 30 mpaka pasi 40. Wanapotokea kwenye nani, kwenye back zone yao kwenda front zone yao wanapiga pasi zaidi ya 40. Sawa. Na akitaka hivyo mimi naweza nikamtolea mifano ya magoli ya Yanga. Kwa mfano game moja ilikuwa Yanga na wale Wajibuti wale. Sawa. Yanga alipiga pasi 25, goli anaenda kufunga Pacome, anamgaragaza kipa na nani yule. Sawa. Kwa hiyo kaliba ya Yanga na Simba katika upigaji wa pasi ni kaliba mbili tofauti. Simba haina wale playmaker, yani wale wanyumbulifu na wabunifu katika swala la upigaji pasi. Lakini Yanga hao wapo, una Pacome, una Maxi, una Azizi, una Aucho. Kwani usipige pasi nyingi? Kwa hiyo mimi hapa nakubali, lakini nampinga anaposema eti mpira ukipigwa tu wow! Sio kweli bwana. Sio kweli. Sio kweli. Sio kweli.
Konde Boy, leo Young Africans pia wanakaribishwa pale Manungu dhidi ya Mtibwa. Mtibwa ambaye kwa hivi sasa kiukweli ni tia maji tia maji, wenyewe wanaomba dua zenu ili waweze kusalia kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Natazama vipi mchezo, namna ambavyo utakuwa baina ya yule ambaye anajinusuru kuliepuka fedhea ya kushuka daraja na yule ambaye anahitaji alama chache tu ili aje ahakikishie ubingwa wake na kujitangaza kuwa 2023-24 kwa mara ya tatu tena Young Africans ndio bingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara.
Mimi ninachokiona, kwa sababu nilisharudia tenge mwanzo, nasema tenge mwanzo, tenge huko tukotoka ligi inaanza. Kuna watu wa Yanga hapa walikuwa wananibisha, wewe unasherehekesha sio kitu gani hapa, watu wa Yanga wengi. Na watu unaoona mpira wajui. Hao ndio uwanjani kwa ajili likiingia goli wanashangilia. Hawaangalii wachezaji wanacheza vipi. Nilishasema, niliangalia Yanga jinsi inavyocheza, nikaangalia timu zingine jinsi inavyocheza, nikagundua Yanga kombe anachukua. Kwa sababu gani? Leo mechi ya leo mimi siwezi kumuhesabia Mtibwa kwa sababu nilishasema Yanga mechi kidogo ilikuwa ngumu kidogo ya Azam, lakini haya mengine waliobaki hawa ni madagaa, Simba dagaa, Kagera, si haya yote ni dagaa tu. Wewe wala sikuhangaishi, si Mtibwa kufanya, si leo tunacheza na dagaa kama tulivyocheza na dagaa mwingine anaoishi Kariakoo hapa Msimbazi. Haya ni madagaa tu. Unaona bwana, ligi imeshakwisha. Hapa ninachokitaka, ninachokiomba mwakani timu zingine kama Simba wasajili, alafu na washauri jambo lingine. Viongozi wa Simba pale wafanye kila hali na mali, waende kwa injinia wambembeleze Manara arudi kule. Kwa sababu gani? Simba tengenzi hizo tulikotoka huko inaitwa Sunderland mpaka mwaka 71 Karume anabadilisha jina anaita Simba Sports Club. Ilikuwa timu ndogo, ilikuwa haijulikani kama timu tu zingine hizi za mitaani, Kagera Sugar sio timu gani, lakini alipokuja Manara Simba kaipandisha ikawa juu, ikawa sasa Simba inajulikana Bara la Afrika, hata barani Ulaya ilikuwa inajulikana Simba.
Hivi kumbe hiyo ni kazi ya Haji Sunday Manara.
Bila Manara Simba singefika pale na mtu yote singejua, lakini kwa watu wenye roho mbaya, kuna kijana mmoja hivi ana kiwanja cha ndege. Unaona bwana, yeye ni mwandishi ana kiwanja cha ndege. Oh, Manara huyo afungiwe, sio kitu gani? Manara kufanya kweli, Manara akafungiwa. Hiyo ilikuwa roho mbaya tu ili mpira wetu wa Tanzania ushuke, na naamini ligi ya Tanzania sasa hivi ni bora hapa Afrika. Akirudi Manara, hii ligi itazidi kuwa bora zaidi. Tusiangalie wivu nongwa, tuangalie maslahi ya nchi, tuangalie maslahi ya mpira wa Tanzania. Manara arudi. Hizo milioni 20 ambazo wamesema kwa Manara alipe milioni 20, wamsamehe Manara, na kama wale TFF hawataki kumsamehe, mimi ninaweza kwenda Mtwara nikauza shamba langu la mkorosho, hata nikiuza milioni 10 nitamwambia Manara, chukua milioni hii 5 uongezeni ya kwako ili wewe ufunguliwe, kwa sababu mpira unadumaa. Ina maana Manara akirudi hapa, mpira wa Tanzania utazidi kukua zaidi na Simba itafufuka.
Arudi timu gani?
Kama akirudi kule Msimbazi, Manara akirudi kule tutawakopesha, tuambia bwana Manara, tunakukopesha, nenda Simba miezi 6, uiboost hii timu iwe juu kidogo. Ikisharudi basi watanitafuta msemaji, kama tabaki ndugu yangu Mohamed Ali akazidi kuendeleza. Lakini Simba jinsi ilivyo, bila kumrudisha Manara akaibusti ikaenda juu, watafika mpaka miaka 40 itakuwa timu ndogo, sababu sasa hivi Simba ni timu ndogo. Ukiangalia matelevisheni makubwa ya Ulaya, Afrika wanaizungumzia Yanga kwa sababu Yanga ndio inaonekana imecheza fainali ya Kafu. Hii fainali ya Kafu hii amecheza Yanga peke yake. Unasema oh, mwaka 93 Simba ilicheza fainali ya Kafu, ile sio Kafu, ile ilikuwa nani, tajiri mmoja wa Nigeria alikuwa naoa, anaitwa Masudi Abiola, ndio akaanzisha lile kombe la Abiola. Timu zilikuwa 8. Wewe timu gani, shirikisho gani zinakuwa timu 8? Lazima ziwe timu 60, 64. Sasa mashabiki wa Simba, hata ukimuona mtu ana ndevu nyingi, hajui chochote, anadanganywa na mtoto mdogo tu, mwandishi wa habari, wewe Simba imecheza fainali na wenyewe wanashangilia. Sasa mimi ninachokitaka Manara rudi mpira wa Tanzania. Acheni haya mambo ya nongonongo, sijui Manara anavaa suti nzuri, mimi navaa nguo ya mtumba, sijui kufanya. Acheneni huyo Manara ameletwa na Mungu. Ana yani huo umaarufu amepewa na Mungu. Sasa mimi ninachoomba viongozi wa TFF wamwachie Manara, na kama hawataki basi sisi tutamchangia hela Manara ili aachiwe, kwa sababu Simba sasa hivi si hatuna kutania sasa hivi, kwa sababu mashabiki wa Simba wakituona wanakimbia, na mashabiki wenyewe wa Simba sasa hivi wameshaanza kukonda, kila mtu ana kichogo nyuma huku, unaona bwana, sababu ukishakonda unakuwa na kichogo, nyama za nyuma huku zinahama linabaki fuvu. Sisi hatuna kutania sasa hivi, kwa sababu hivi kama tukitaniana basi pale wewe unapomtania mwenzio wewe unafurahi, unazidi kunenepa. Lakini sasa hivi mashabiki wa Simba tuwatanii, wakituona wanatukimbia.
Huyu ndo Konde Boy, mtu ya Mtwara. Ni maoni yake ambayo anayazungumza hapa, amemgusia Haji Sunday Manara. Kwa kufunga Karim, lipi ambalo tunafunga nalo na tunamaliza vipi kuokoa muda kwa sababu unatutupa mkono?
Za ndani.
Zinasema vipi?
Za ndani kabisa. Yaani hizo ni za ndani nakupa. Bwana wale nani rafiki yangu, wale matajiri wale. Wale sio na mchezaji alitoka upande wa pili.
Matajiri wapi hao?
Sio wale matajiri wa Dar es Salaam.
Matajiri wa Dar es Salaam wapo wengi, kuna Mo, kuna Bakhresa,
Ile timu inamilikiwa na tajiri wa Dar es Salaam ule.
yaani kuna timu ambayo imiliki na tajiri wa Dar es Salaam na iko Dar es Salaam.
Wale bwana ambao wanatusababisha sisi tuangalie mpira.
Ah, wa Azam.
Sasa wale siku wale mchezaji yule nani, kelele zilikuwa nyingi.
Faisal.
Wewe ndio umesema.
Nani?
Sasa yule mchezaji yule kelele kelele nyingi yule. Oh, si mpaka nani mpaka nani mpaka nani mpaka nani First Lady nani akaingilia. Mkamalizani. Oh, wanamtaka. Watoto wa Kariakoo wanamtaka.
Mbona hilo liko wazi muda mrefu? Wewe ndio unajua leo.
Nakupa sasa mpya kwenye kipengele cha mkataba ule mtoto. Sawa, kumbe yule bwana hawakuuziwa. Wala bwana nyinyi kutokana na makelele bwana. Nani First Lady kaamua mchukueni. Lakini mkitaka kumuuza ndani mtupe sisi bilioni 1.
Bilioni.
Kipengele hicho mkataba si nimepenyezewa. Kipengele si.
Ukitaka kuamini kahawa pia ni kilevi, kwa yule anayekunywa apitishe siku hajanywa, atahisi mwili hauko sawa. Ndio ya Karimu hapa bilioni 1.
Acha masiara.
Yani bilioni 1 sana milioni 1,000 karibu. Kwa milioni 1,000 inatakiwa Jangwani. Kwa sasa pale alienda vipi? Alienda kwa mkopo au aliendaje? Hatujaelewa hapo tunachokimaanisha.
Makubaliano ya First Lady.
Kwamba walimtoa free.
First aid asanaambia mkae mmalizane, alafu unajua pale unaona wale jamaa bondeni.
Lakini so far unatazama vipi performance yake alipotoka na alipo hivi sasa na vita ya kuwania kiatu cha mfungaji bora?
Yule ana akili kama za Umelelo. Kaona hapa hamna future. Hapa sitoboi.
Sasa alikotoka kuna future au alipo?
Alipo hakuna future. Kwa hiyo atakaenda upande wa pili atakwambia bilioni 1. Au vinginevyo usajiliwe timu ya nje, ucheze miezi 6, ukirudi huku ndo uje upande wa pili.
Nilisema kwenye dirisha kubwa tutakuletea pilau. Mapishi yanaweza yakawa ni tofauti, lakini mchele ni ule ule. Itategemeana tu na mpishi namna anavyoandaa pishi lake. Wewe unaweza ukapata ladha tofauti na yule ambaye anapata mwingine. Ni asubuhi za gerezani, na kama tulivyokujuza sisi hapa tulikuwa tukitazama VAR hapa ilikuwa inazungumza vipi kuhusiana na michezo ambayo imepita, si kwa Azam versus Simba, hata kwa mechi ya jana ya Kagera Sugar dhidi ya Simba Sports. Ndivyo tunavyotamatisha ungu wetu ya kwanza. Kabla hatujazungumza na wengineo ambao wamefika hapa gerezani kwa asubuhi, kabla hawajafika kwenye majukumu yao ya ujenzi wa taifa, sie huwa unafika hapa kuzungumza nao.